Naitwa Eugenia, nimetokea Sakina. Kama miaka miwili au mitatu iliyopita, kuna siku tumeambiwa tuinue mahitaji juu kwa ajili ya kuombewa. Nilikuwa nimeshika ramani ya nyumba. Ile ramani nilivyoinua, mtumishi aliniambia nisogee hapa mbele, akaiombea, alafu akaniuliza unataka nyumba ujenge kwa muda gani? Nikasema miaka 3. Lakini alipouliza kanisa, kanisa likasema hapana, hiyo nyumba ijengwe kwa mwaka mmoja.
Hebu mshangilie Bwana kwa makofi. Wangapi wanakumbuka? Wangapi wanakumbuka? Kuna mtu anakumbuka kweli? Tatizo moja la wanamispa wanasahau sababu ya kuwaza pesa tu.
Wapo.
Nauliza wangapi wanakumbuka hayo matukio? Nakumbuka yeye alikuja na ramani. Nikamuuliza unataka iwe lini? Akasema anataka kwa miaka mingapi? Mimi nikamwambia, nikaliuliza kanisa, mkasema mwaka huu twende mama, tupe raha.
Kwa hiyo namshukuru Mungu, nilianza kujenga mwezi wa 11 mwaka jana. Mwaka huu nimeshakamilisha, imebaki tu kumalizia sehemu ndogo ndogo. Kwa hiyo sifa utukufu nampa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Nyanyua mikono yako na wewe nikuombee nyumba yako ikaishi haraka. Si nyanyua mikono, Mungu akakupe gorofa. Kwa sura yako inatakiwa gorofa ili utokee kule juu ukishuka. Nyanyua mikono, funga macho yako. Nakutamkia kwa wale ambao wanataka kwenda kuongeza nyumba, ni ruksa, kwa sababu tangazo limeondolewa la kuwa maskini. Sema amen. Kwa wale ambao wanataka kujenga wapokee mitaji, tangazo la kuto kujenga limeondolewa. Tangazo la kukosa mtaji limeondolewa, bali Bwana ameleta tangazo la wewe kupokea mtaji na kujenga nyumba. Tena utajenga nyumba ya kisasa, ina vyoo vitatu ndani, na wengine na vyoo mpaka vinne, na wengine na baraza mbili, kwa sababu Bwana atakubarikia kweli kweli.
Amen.
Maana tangazo la umaskini limeondolewa, bali tangazo la utajiri limekuja kwako.
Amen.
Shangilie Bwana kwa makofi yako zaidi. Bali ongeza tena makofi. Na sasa nikuulize swali, unajisikiaje sasa kwa mambo kama hayo?
Namshukuru Mungu sana. Alafu watumishi wa Mungu niwatie moyo.
Ndio.
Unapofanya jambo ambalo ni mpango wa Mungu tunakuwa na vikwazo sana, lakini usiogope, jipe moyo, usonge mbele, Mungu atakuwezesha.
Sasa niwaulize swali jamani. Huyu mama kavaa kama mtu wa